Fungilwa Hebalisti ndo mimi ninayezungumza muda huu. Siku 4 zilizopita niliwaahidi ndugu zangu watazamaji kwamba nitawaletea dawa ambayo ina pawa kubwa. Niliwaahidi kwamba nitawaletea dawa ambayo ina nguvu kubwa, dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kutatua matatizo ambayo au wa kutibu, au ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu matatizo ambayo hospitali yoyote ile imeshindwa, hususani kwa maradhi. Ndugu zangu, nadhani upande wangu huu mnaona kuna dawa. Umeona hii dawa? Hizi dawa hizi mnazoziona hizi huku nakuonyesha hizi dawa. Hizi dawa ndugu zangu, waliokwisha zitumia wanazielewa uzuri na ubora wa hizi dawa, ambao wamekwisha zitumia wanazielewa. Ni dawa ambayo tunapaswa kuelewa, ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa yanayotokana na kurogwa. Ninanukuu tena, ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa yanayotokana na kurogwa. Utajijuaje umerogwa? Ishara ya kujijua kwamba umerogwa, ukienda hospitali umepima homa haionekani, still unaendelea kuumwa. Kwa ishara ya kujua kwamba umerogwa ni vile unaumwa, unaenda hospitali kupima homa haionekani. Ishara ya pili ya kujua kwamba umerogwa, unaweza ukapimwa homa ikaonekana, lakini unatumia madawa huponi, unahangaika kwa waganga, kwa wataalamu, mashehe, maaskofu, mapadre, nani na nani, huponi. Sasa kwa nini usipone wakati suluhisho ninalo hili hapa? Dawa ninayoizungumzia ni hii hapa, hii dawa. Sasa kabla sijaendelea, ninaomba tuelezane kipengele kimoja baada ya jingine jinsi dawa hii inavyofanya kazi. Ninaomba tuelekezane kipengele kimoja baada ya kingine jinsi dawa hii inavyofanya kazi. Hebu endeleeni kunisikiliza. Okay, nimerudi. Sasa ndugu zangu, dawa ninayoizungumzia ni hii hapa. Hii dawa ninaitambulisha kwenu. Ni dawa ambayo inaitwa Idonga Natural Herbs. Ni dawa ambayo jina lake inaitwa Idonga Natural Herbs. Ni dawa ambayo iko vizuri kwa watu ambao wanachezewa na wachawi. Ni dawa ambayo iko vizuri kwa watu ambao wanachezewa na majini. Ni dawa ambayo iko vizuri kwa watu ambao wanasumbuliwa na kila aina ya pepo, juu ya mapepo, mbele ya mapepo. Sasa dawa hii kwanza pia ni dawa ya asili. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mimea ya asili na ni dawa ambayo imetengenezwa kupitia mimea ambayo inazunguka mkoa wa Njombe. Sasa dawa hii kama unavyoiona hapa ina maelekezo mengi mengi kidogo, lakini nataka niitambulishe dawa hii kwa sifa zifuatazo. Moja, dawa hii ukisoma namba 1 inasaidia kwa watu ambao wanaota njozi mbaya usingizini. Ukiona wewe unayenisikiliza, ndugu yako, jirani huwa analalamika naota manjozi mabaya mabaya usingizini, ili usiote njozi mbaya mbaya, suluhisho lake ni dawa hii hapa. Hii dawa ni dawa ya kujifukiza. Kama unaota manjozi mabaya mabaya, unaota manjozi unakimbizwa, unaota manjozi uko shule wakati usomi, unaota manjozi pia unazaga mwana na kiumbe ambacho ukijui, unaota njozi si unalishwa, unaota njozi uko kwenye mapango, si unaota unazikwa, unaota wanakukandamiza wanga. Ukitaka usiendelee kukandamizwa, kiboko chake ni hiki hapa. Kama kuna mtu ataisikiliza clips hii, alikwisha wahi kufika ofisini kwangu na nikampa dawa hii, basi nitaomba aki appreciate hiki ninachokizungumza kama ni sahihi. Hii dawa kama unaota njozi mbaya, suluhisho lake ni hii hapa. Unajifukiza siku 7, hutaota njozi mbaya. Ndugu zangu, kuota njozi sio shida, ila kuota njozi mbaya ni tatizo. Ishara ya kuota njozi mbaya ni ishara kwamba unasumbuliwa na wachawi au majini. Sasa kwa sababu ndoto ni vile nafsi yako inaona nini unafanyiwa wakati wa maisha yako. Kwa hiyo ni vile ukiota njozi ni ishara kwamba ni vile nafsi yako inaona nini mwili wako unafanyiwa Wakati wa maisha yako, hata wakati ambao ni endelevu wa maisha yako. Ishara, kazi nyingine ya pili dawa ambayo ninaitambulisha inaitwa Idonga Natural Herbs. Kazi ya pili nimesema kwamba ina uwezo wa kuondoa mauzauza ndani ya nyumba. Unajua kuna watu wengine usiku hawalali. Watu wengine analala yuko kitandani, anaamkia yuko sakafuni. Analala yuko chumbani, anaamka yuko chooni. Analala miguu misafi, anaamka ina matope. Analala ametazama mashariki, anaamka anatazama magharibi. Ukiona kuna mauzauza ndani ya nyumba, au utakuta mtu mwingine yuko anakula kwenye mikono kwenye sahani anashuhudia mikono minne inakula, wakati yeye anakula kwa mkono mmoja, anashuhudia plus mikono mitatu inakula, plus wake mikono minne. Ndugu zangu, kuna watu wanapata mauzauza sana ndani ya nyumba. Ukitaka usipate tena mauzauza ndani ya nyumba, tumia hasa kwenye mauzauza, si kwenye nyumba tu, mauzauza mengine pia hata kwenye biashara. Unafika eneo la biashara, mara unakuta panya amekunya, mbwa ameweka mzigo mlangoni, mara utakuta eneo la biashara fedha zinapotea, kwenye nyumba pia kuna mauzauza ya kutosha. Unagombana na mke wako, unagombana na mme wako, unagombana we na majirani, usiku kilala hulali, mara bundi analia juu ya bati, juu ya paa, nje ya nyumba. Ukitaka usipate mauzauza yoyote yale katika nyumba yako, katika biashara, dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kutatua tatizo hilo ni dawa hii hapa. Hii hapa ninasema walioitumia wanaielewa mziki wa hii dawa, na hii ni product ya Njombe, nimeizalisha mwenyewe hii hapa. Lakini pia kuna watu wengine wanasumbuliwa na jini mahaba. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya mwanamke au mwanaume kuota unashiriki tendo la ndoa usingizini. Ndugu zangu, ninarudia tena, hakuna kitu kibaya wewe mwanamke au wewe mwanaume kuota unashiriki tendo la ndoa usingizini. Ni ishara ya kusumbuliwa na jini mahaba. Ni njozi mbaya sana. Madhara ya jini mahaba, ndugu zangu watazamaji, jini mahaba anaharibu mahusiano yako. Jini mahaba pia anaharibu kipato chako. Ulikuwa unapata fedha vizuri, ukiwa unaota unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, tarajia kipato chako kikashuka. Ulikuwa uko vizuri kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, ukiwa unaota tendo unashiriki tendo la ndoa usingizini na jini mahaba, tarajia mahusiano yako yatakuwa yana ugomvi, vitina, visasi na kadhalika, mwisho hata ndoa inakufa. Kwa hiyo kama huu unaota unashiriki tendo la ndoa usingizini na mtu ambaye unamjua au humjui, hujui unashiriki na jini mahaba. Na majini mahaba yana asili moja. Kuna muda hayawezi yakajionyesha reality sura yao. Wanaweza wakachukua hata sura ya rafiki yako ikaonekana usiku amekunyandua, kumbe hata sio rafiki yako amekunyandua. Anaweza akachukua sura hata ya mme wako au mke wako, akaonekana umeshiriki hilo na mme wako au rafiki yako, kumbe asiwe rafiki yako. Jini linachukua sura ya mtu fulani linavaa, wewe utaona umeshiriki tendo la ndoa na bosi wako kazini, utaona umeshiriki tendo la ndoa na mchungaji, utaona umeshiriki tendo la ndoa na shehe wako, kumbe ni jini mahaba amevaa sura ya yule mtu ambaye unamwamini sana, anashiriki tendo la ndoa na wewe. At the end unaanza kuhisi kwamba mtu fulani anakuzagamua usiku, kumbe ni jini mahaba linavaa sura ya yule mtu, linavaa linakushindilia wewe. Ndugu zangu, usikubali kuendelea kuzagamuliwa usiku na kiumbe ambacho ukijui. Never. Angalieni nyinyi watazamaji, kama kuna mtu huwa anaota hii ndoto ya kushiriki tendo la ndoa usingizini na hajalifanyia kazi, tuwe wa kweli. Jaribu kuangalia kwenye mahusiano yako, lazima kutia na dolola. Jaribu kuangalia kwenye kipato chako, lazima uone kinaenda randomly. Jaribu kuangalia kwenye mahusiano yako kati yako na majirani, ndugu jamaa na marafiki, lazima uone kuna misunderstanding. Jaribu kuangalia pia kama umeajiriwa, utakuta unaanza kusemwa na kutengwa tengwa. Jaribu kuangalia pia kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kusali, unapenda kuswali, utajikuta ghafla unaanza kuwa mzito kwenda kusali na kadhalika. Ushuhuda tu. Kuna mgonjwa mmoja nilikisha kumwagizia dawa samu ya Ilula.
Yeye hii dawa nilimwagizia tena juzi tu. Yeye akaniambia, "Dokta, mimi nilikuwa ni mwimbaji mzuri kanisani, lakini baada ya kuota nashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, najikuta nikifikiri kwenda kanisani kichwa kinauma, nikiliona kanisa kwa mbali naona giza." Ni ishara jinsi gani jini mahaba na uwezo wa kukuharibia ficha yako ya maisha. Mimi naizungumza, naitwa Dr. Fungilwa. Mnaonijua mnanifahamu kazi yangu, ambao hamjanijua bado, nadhani kupitia clips hii tutaelewana zaidi, tutasaidiana zaidi. Lakini pia kazi nyingine ya hii dawa, moja, inaondoa mikosi, nuksi, balaa. Ndugu zangu, mikosi, nuksi, balaa ni kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu ukiwa una mikosi, ukiwa una mabalaa, maisha yako hayawezi kwenda vizuri. Ukiwa una mikosi, nuksi na mabalaa, kama umeajiriwa, unaweza kukuta hata kazi unaachishwa pasipo sababu za msingi. Ukiwa una mikosi, nuksi na mibalaa, tarajia ndondi ndondi ndani ya ndoa yako, vita nini nini, hapa na hapa, mshikeni mishikeni ndani ya ndoa yako. Mikosi na mibalaa ni kufuli kwenye mafanikio yako. Ndugu zangu, ukiwa una mikosi na mibalaa, uelewe kwenye mind fitness yako kwamba ni kufuli kwenye masuala yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hili pia nalo tunatakiwa kulielewa. Kwa hiyo dawa hii pia ina uwezo mkubwa wa kuondoa nuksi, balaa na mikosi. Pia dawa hii ina uwezo pia wa kumkomesha mchawi. Ndugu zangu, mwanzo nilikuwa nimesema hivi, wewe unayenisikiliza, unakubalije mchawi akutese? Unakubalije mchawi akulaze makaburini? Unaamka umelala chumbani, unaamka uko makaburini. Unakubalije mchawi pia akutole, akanyang'anye roho yako, anyang'anye mwili wako, akuangamize? Ukiona ndugu zangu, kwenye kumkomesha mchawi dawa hii ni hatari. Ukijifukiza hii dawa, ukipita kwa mchawi ambaye yuko karibu na wewe, unaishi naye, ukipita kwa mchawi ambaye yuko karibu na wewe au unaishi naye, mchawi lazima akimbie mbio. Hii ndio mimi nawaambia direct, short, simple and clear. Ukijifukiza dawa hii, ukipita karibu kwa mchawi, mchawi lazima akimbie mbio. Kuna watu wameitumia hii dawa, naelewa. Kama unaishi nyumba moja na mchawi, unapoitumia hii dawa, mchawi hapo kama umepanga, lazima mchawi akimbie. Kama na yeye amejenga karibu na wewe, lazima mtachukizana, hamtaelewana. Akipita hata kusalimia, na pia wewe ukipita, akikuona unakuja, anabadilisha njia. Yaani mchawi anaichukia hii dawa vibaya mno. Mchawi anaichukia hii dawa vibaya mno. Ndugu zangu, ninaelekeza hili kwa sababu dawa hii sio mara ya kwanza leo kuwapa. Ni dawa ambayo nimekwisha ifanyia majaribio. Walioitumia hii dawa wanaielewa. Ni dawa moja kali sana kwa wanga. Wanga wanaichukia sana hizi dawa. Umeziona hizi dawa unazoziona huko? Umeziona hizi dawa? Hizi dawa wanga wanazichukia sana mno. Hizo unazoziona zote hizo. Floor yote ni madawa, hadi huku juu ni madawa hizi. Pia dawa hii ina uwezo pia wa kusaidia watu ambao wanashituka shituka usingizini, kama na mtoto ana degedege au mtu mzima ukilala unashtuka, mara unashtuka mpaka kiwiko kinampa ngeu mwenzako. Unaanza kushuhudia mtu ameamka na ngeu, ukimuuliza, "Hey, vipi?" Utasikia, "Ah, nilikuwa napigana na malaika." Malaika gani mnapigana wakati mpaka mnatengenezana nundu? Kwa hiyo ukiona unashtuka shtuka usingizini, ukitumia kujifukiza hii dawa, hutoshtuka tena kwenye maisha yako. Pia dawa hii inasaidia pia kutibu magonjwa ya kurogwa. Ukiona kitu ukienda hospitali unapimwa kitu hakionekani na still unaendelea kuumwa, ujue tatizo lako ni la kurogwa. Sasa ili upone, inatakiwa utumie dawa hii. Ndugu zangu, kama una ugonjwa umehangaika kwa mganga, una ugonjwa umehangaika kwa mtaalamu, una ugonjwa umehangaika pia hata kwa shehe, una ugonjwa pia umehangaika pia hata kwa padile, mchungaji, sijui katekista, sijui nani, huponi, tumia hii dawa. Mahali popote panapouma, ukitumia hii dawa, mahali popote pale unapouma, ukiitumia hii dawa, tatizo linaondoka, na likiondoka tatizo halitorudi tena. Kwa hiyo kama una mgonjwa, wewe mwenyewe unayenisikiliza ni mgonjwa, umehangaika kwa waganga, Kwa wataalamu wa kila namna, kwa wachungaji, kwa mashehe, uponi. Ujue tatizo lako umelogwa na limekwisha kuwa sugu na ni kifungo kibaya sana. Tumia hii dawa kujifukiza mara mbili kwa siku kwa siku 7, hutoumwa hilo tatizo lako. Ni dawa ambayo iko vizuri sana kwenye matatizo hayo. Mwisho, dawa hii pia inasaidia wanaosumbuliwa na uchawi mwilini. Nimeelezea kwa upana zaidi katika hoja yangu ya hapa nyuma. Sasa ndugu zangu, ninawatambulisha rasmi hii dawa ya Idonga Natural Herbs. Ninaitambulisha kwenu hii dawa ya Idonga Natural Herbs. Ni dawa ambayo iko vizuri zaidi kwa kutatua matatizo yanayotokana na kurogwa. Ni dawa ambayo iko vizuri zaidi kwa kutatua changamoto za nyota yako. Kwa hiyo kiufupi tu, dawa hii ina uwezo pia wa kusafisha nyota yako. Ukiona kile unachofanya hakiendi, kila jambo unalopanga kulifanya halitimii, kila jambo unalopanga litimie halitimii. Ukipata fedha matumizi yake yanakuwa ya hovyo, mara zimepotea, mara ulikuwa una mtaji vizuri, ghafla huelewi mtaji wako pia umeishaje. Tumia dawa hii kuamsha nyota yako ya mafanikio. Tumia dawa hii kutoa matatizo yako ya magonjwa. Tumia dawa hii kuweka mahusiano vizuri ndani ya ndoa yako. Tumia dawa hii kuondoa mauzauza kwenye nyumba yako. Tumia dawa hii pia kusafisha nyota yako. Tumia dawa hii kuondoa njozi mbaya. Dawa hii ni ya unga na matumizi yake, dawa hii unatumia kujifukiza mara mbili kwa siku chumbani kwako. Ukiwa unajifukiza kwenye chumba chako, faida yake ule moshi wa dawa huu unasambaa kwenye chumba. Unavyosambaa kwenye chumba, kama kuna uchawi huko ndani ya nyumba unaondoka, kama kuna majini yako ndani ya nyumba unaondoka. Kiufupi tu, waliotumia hizi dawa, kila mtu, kwa sababu mimi nikikupa dawa lazima unipe feedback ndani ya siku 3. Kila mtu anayenipa feedback juu ya dawa hii lazima ataniambia, dokta, toka niipate dawa hii sioti majonzi mabaya mabaya. Nilikuwa naumwa vichomi sehemu fulani, naona tatizo hilo limeondoka. Sio nilikuwa nafanya hivi, naona saizi kuna hivi. Ndani ya nyumba tulikuwa tuna ugomvi, naona saizi kuna maelewano. Kwa hiyo wengi wameleta feedback juu ya hizi dawa. Ninawakaribisha sana. Dawa hizi ziko katika ofisi yangu ya Galilaya Herbal Clinic. Niko Njombe hapa, niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Ukitazama hapa kwenye picha utaona picha ya ofisi yangu. Kwa hiyo ninapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Mimi ninayezungumza naitwa Dr. Fungilwa. Walio wengi nadhani mnanifahamu. Kama ndo ni mara yako ya kwanza kuniona, endelea kufuatilia clips zangu ambazo ninazizungumzia kila siku. Kuna mazuri zaidi yanakuja. Bei ya dawa hii paketi moja ni shilingi 15,000. Fedha halisi ya dawa hii paketi moja ni shilingi 15,000. Hata hapa imeandikwa bei yake. Bei halisi ya hii dawa ni shilingi 15,000 paketi moja. Ni dozi ni paketi moja na matumizi yake ni siku 7 hadi siku 14 kutokana na ukubwa wa tatizo lako na usugu wa tatizo lako. Kwa hiyo ninawakaribisha sana nipate kuwahudumia. Nimerekodi video hii saizi ni usiku sana. Nimerekodi video hii kwa sababu mchana nilikuwa busy kidogo, kwa hiyo nikaona nitafute muda mzuri niwape somo zuri na kwa upana zaidi. Kama hujanielewa, kupitia namba zangu hizi nipigie simu niulize. Kama umenielewa, basi like video hii, comment pia na kushare na kwa wenzako, watu tuwasaidie wasisumbuliwe na shida. Kwaheri ndugu zangu, ninaenda kulala. Tuonane kesho. Kesho ni mwaka mpya, kwa hiyo ninawakaribisha sana wale wote ambao wana maswali. Muda wenu sasa kuniuliza maswali nipate kuwajibu.